Na mwanzo tulikuwa tunatumia nishati chafu ya mkaa. Sasa hivi tumebadilishwa, maana ilikuwa ni process kubwa sana kwanza kuchukua mkaa kuingiza kwenye jiko. Pia kiafya kwetu ilikuwa ni sio nzuri zaidi, lakini sasa hivi tunashukuru serikali yetu wametuletea mradi huu na wa nishati safi na tunaendelea vizuri zaidi. Na faida nyingine iliyokuwepo kwamba utatokoa muda zaidi ya kutumia, ni tofauti na tukitumia kuni, maana kuni tutataka tuchochee zaidi muda kwa muda, ila huu mkaa wetu maana unawaka ndani ya masaa 5, kwa hiyo utaturahisishia sana management ya muda.
Mafunzo haya yamelenga kutoa elimu katika mnyororo mzima wa neno nishati safi ya kupikia. Nishati safi inaanza na uzalishaji, upatikanaji wa vile vifaa vya kutumia, mashine, namna ya kutengeneza mkaa, ukaushaji, matumizi pia, maanake tumeona hata namna wanavyopika, lakini pia tumeambiwa hata muda unaotumika katika kupika kulingana na aina mbalimbali ya nishati. Sasa swala hili limefanyika kutokana na nini? Sisi kama REA tulisaini mkataba mwaka jana mwezi wa 9 na Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kambi 22 kuwezeshwa kutumia nishati ambayo ni safi na salama. Katika mkataba huo tulikubaliana kwamba watajenga biogasi 9 katika zile kambi ambazo wana wanyama wa kutosha, kwa maana wana mifugo ya kutosha, lakini pia watajenga mifumo ya nishati inayotumia LPG mifumo 180. Watanunua tani 220 za mkaa wa Rafiki Briquette unaotokana na mabaki ya makaa ya mawe, lakini pia watakuwa na sufuria zile za kupikia kama walivyosema ambazo zinatengenezwa na Envotec 291, na nje ya hapo pia watakuwa na mafunzo kwa vijana 50,000. Sasa mkataba ule ndo una kazi zote hizo, lakini nje ya hapo mwezi uliopita pia Bodi ya Nishati Vijijini iliidhinisha karibia bilioni 1.2 kwa ajili ya kuwawezesha watumishi wa Jeshi la Kujenga Taifa kupata mitungi ya kilo 15 na jiko lenye sahani 2 kwa ajili ya matumizi ya majumbani, kwa sababu ukisema nishati safi sio wakati wanapokuwa kazini, lakini pia wanapokuwa wanaelekea nyumbani waendelee kutumia hii nishati safi. Sisi kama REA tumepewa jukumu hili na serikali kufanya hiyo kazi, na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba taasisi zote hizi zinatumia nishati ambayo ni safi na salama.